Haswa TV katika kuhakikisha tunakuwa sambamba na kila watu hususan wakazi wa wilaya Mafia, na jana, leo na siku zinazoendelea tumeweza kufika hapa katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 47 ya biashara. Tumehakikisha Haswa TV tumefika hapa Sabasaba mjini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kupita katika maeneo mbalimbali na wajasiriamali ambao wanapatikana katika halmashauri ya wilaya Mafia kujifunza na kuona jinsi gani bidhaa wenzao wanavyozalisha na mpaka wanavyoziuza, hususan kwa wamama wajasiriamali wa mafuta ya nazi, mafuta ya mwani, mwani wenyewe na bidhaa nyingine. Tumejifunza mingi kupitia kwetu Haswa TV jinsi gani tumeona kama mikoa inajitoa kuhakikisha inaweka banda maalum kwa ajili ya wajasiriamali wa mkoa wao. Wilaya imejipanga na kuweka wajasiriamali wake kwenye banda maalum kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa za wajasiriamali wao ambao ndio walipa kodi wa nchi hii wanakuwa na wao wanakuwa kiuchumi. Ukiachana na vikundi vyote ni wawakilishi kuleta bidhaa zao. Tumeona kutoka Zanzibar, kutoka Pemba, kutoka mikoa ya Simiyu, mikoa mbalimbali wameleta bidhaa zao za asali na bidhaa nyingine. Kama walivyozungumza wa baadhi ya wajasiriamali ambao tumefuatana nao kutoka Mafia mpaka kufika hapa, wameeleza mambo mengi, lakini kikubwa kuiomba halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii kuhakikisha wanawawezesha baadhi ya wajasiriamali kwa vikundi maalum ambavyo wanaviona, wakawa wajasiriamali wawakilishi, wakaleta bidhaa za wajasiriamali wengine, ikiwezekana hata Mafia mzima. Wakija wajasiriamali watano, basi kuna uwezekano wa kuletwa hata bidhaa 100 za wajasiriamali wa wilaya ya Mafia. Lakini pia tumetembelea sehemu nyingi kuhakikisha tu tunajitambulisha wapi tulipotoka. Imani yetu kusema tumetoka Mafia na tumekuja na baadhi ya bidhaa za Mafia ikiwemo papapoto wa kuchonga, mafuta ya nazi, samaki wa dagaa, wa nyama wanaitwa, ni kuhakikisha tunakitangaza kisiwa cha Mafia kwa namna moja ama nyingine. Tumefika katika mabanda ya mali asili ni kwa ajili tu ya kuona jinsi gani Mafia inathaminika, na tumeshuhudia baadhi ya magofu ya kuwa ambayo yanapatikana katika halmashauri ya wilaya Mafia yapo na yanatangazwa kisiwa cha Mafia, jinsi watu wanavyokifikiria tumeona na jinsi kilivyo. Kiuhakika, kiuhalisia ni kwa namna kubwa tumeona wengi wa watu ukiwaeleza kuhusu Mafia wanazungumzia Zanzibar, lakini mbali wanaozungumzia Zanzibar, lakini wanaokufahamu Mafia wanakufahamu Mafia, tunaweza kusema kindakindaki. Kwa hiyo nizungumze kwa upande wa halmashauri ya wilaya Mafia kupitia idara ya maendeleo ya jamii ni kuliona hili na kulichukua ikiwezekana, sio kwa ulazima na sio kwa ubaya, kulichukua na kulifanyia kazi ili kuhakikisha wajasiriamali wanaotoka katika halmashauri ya wilaya Mafia kuwa wawakilishi kwa kila Sabasaba hata kwa uchache wao, ili kuonyesha bidhaa zinazotoka Mafia. Imani yangu ni kukitangaza pia kisiwa cha Mafia.
Mimi naitwa Joyce Munisi, biashara yangu inaitwa Geoffrey Petrol Gel. Niko hapa kwenye jengo la TWCC nikiwa kama mwanachama kwa ajili ya kuuza bidhaa mbalimbali kwa sababu ya ili kukuza vipato vyetu. Na pia huaga tuna watu tuna kama hivi Sabasaba tunapata, tunazidi kufanya, yani akili zetu zinakuwa tunapanua akili zetu kwa ajili ya kukaa bila kukaa nyumbani lakini tukiwa na hizi bidhaa za kuuza tunakutana na watu mbalimbali, wananunua, wanatufundisha, wanatueleza kwamba ni nini cha kufanya, kwamba tubadilishe nini, tuwe hivi. Kwa hiyo lakini ukiwa nyumbani huwezi kujua kwamba ni nini kinachoendelea, lakini tunavyotoka tunajua kwamba ni nini tunatakiwa kufanya. Huwezi kuboteka, huwezi kuboreka. Kwa hiyo unakuwa unajifunza vitu mbalimbali.
Nimekuja hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, tumejifunza vitu vingi sana. Yaani vitu vingi, tumeingia kwenye visido, tumeingia kwenye vifungashio, tumewaona wenzetu wajasiriamali wanaojifunza, wanaotengeneza sabuni za mwani, mafuta ya mwani. Kwa kweli tunaomba sana wilaya ya Mafia wawe wanawachukua watu wengi wengi sana ikifika kwenye Sabasaba, hata kama watu 10 au watu 5 wanakuja kujionea huku na wao wanajifunza jinsi ya ufungishaji.
Kufunga vifungashio au kuziweka vizuri zile biashara zao, kwa sababu wanakuwa pale biashara Mafia itakuwa juu sana, kwa sababu wale wenzetu biashara nyingi ni za kwetu tu Mafia, kwa kuwa sisi tu vifungashio vyetu vinakuwa sio vizuri, lakini wenzetu wao ni vizuri sana. Kwa hiyo yani Sabasaba nimejifundisha vitu vingi kusema kweli, vingi sana, hata kuhadisia yani siviwezi hata kuvihadisia, ni vitu vingi sana sana sana. Tunashukuru sana, tunawakaribisha na wenzetu wengine wakaribie katika hii Sabasaba. Sisi tunashukuru, sisi tumejitolea wenyewe kwa nauli zetu, tumefika hapa Sabasaba, lakini naomba sana kama halmashauri walifikirie hilo kuwatoa watu au watengeneze bajeti ya watu kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, kwa sababu wanajifunza vitu vingi sana. Lakini nawaambia wajasiriamali wa Mafia tusipende sana yani kuchukuliwa, yani kubebwa kuja labda mafunzo, tutoe sana sisi wenyewe pesa zetu mfukoni tuje kujifunza mambo ya ujasiriamali, kwa sababu sehemu kama hizi ndo tunavokuta hakuna bidhaa tunayotengeneza sisi sio kuwekwa hapa Sabasaba, kwa sababu kama mwani huko na sasa watu wa mwani wanatakiwa waje kwenye Sabasaba waone wenzi wao jinsi wanavouandaa mwani, kwa sababu mazingira kwetu Mafia si tunaona mwani tunavyoenda kule kutizama kwenye mambo ya mwani, lakini hapo wanaonyesha kabisa vifaa gani uandae mwani, usiwe na michanga, usiwe na vidude, na unakuwa una thamani mwani. Lakini tofauti na mwani wetu sisi unakuwa hauna thamani, kwa sababu kutokana na mazingira yetu jinsi mwani tunavyoutunza. Ukiangalia kama korosho sisi tunazo korosho nyingi, tunashindwa, hatuna mashine za kunini kukaushia. Wabanguaji pale wapo, kipo kiwanda pale Kiegani tunabangua korosho, lakini mashine za kukaushia hakuna. Angeliangalia hilo kama halmashauri, naomba waende pale wakatembelee kile kiwanda kipo kidogo pale wanabangua korosho. Wajasiriamali wenzangu, yani nawaomba katika mambo ya biashara kujifunza kuhifadhi biashara yako au kuitumia biashara yako. Ukija hapa utakuta vitu vyote. Kuna mambo za mashine aina zote zipo hapa. Mimi nimekuta mashine ya kukatia sabuni ipo mzuri, mashine za kukamulia mafuta zipo kwa bei mzuri, sio kwa bei kubwa sana. Hakuna mtu, manake utakuta labda milioni 2, ni rahisi kwa sababu unazaisha mwenyewe kwa mwenyewe. Naomba tujipange wajasiriamali wa Mafia, tutafute mambo ya mwani, tujipange na kwenye mafuta sana. Mimi nimefurahi sana, nikufarijika hapa na washawishi na wenzangu, ikitokea maonyesho yoyote basi tushirikiane, wajasiriamali wote wa Mafia tushirikiane, tuje kwenye Sabasaba au kwenye Nane Nane. Maanake kwanza unakomaa kiakili, unakomaa kimafunzo, unakomaa kiujasiri pia ukija hapa. Maanake kila mtu unamkuta.
Nimefika hapa na nimeona jinsi wenzetu wanavyoendelea vizuri na biashara zao, jinsi wanavyotolewa na halmashauri zao na wilaya zao, na wanaendelea vizuri na biashara zao ziko mzuri sana na wana maendeleo mazuri sana. Mimi cha kuambia halmashauri yangu kwamba watoe na wao watu walau 10 10, watano watano, ili mradi waende kujifunza katika eneo kama hili la Sabasaba au Nane Nane.
Nimekuja kwenye Sabasaba. Kwanza kabisa nimefurahi sana kupata hii fursa ambayo sijawahi kuipata kwa kweli kutoka katika halmashauri zetu. Mimi nimekuja kuwakilisha kikundi cha Juhudi. Kikundi chetu tunajishughulisha na kazi za utengenezaji sabuni, batiki. Tumekuja kujifunza kutoka kwa wenzetu, maana tumeona wana teknolojia kubwa kwa kweli. Tumefurahi sana, bidhaa zao ziko katika ubora mkubwa sana. Lakini sisi katika wilaya ya Mafia tuna changamoto ya kupata bidhaa. Bidhaa zinatoka huku Dar es Salaam, tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja na wenzetu hapa wametuelimisha ni jinsi gani tutapata kwa urahisi, lakini pia inahitaji mtaji, nao tuna changamoto ya mtaji. Kwa hiyo tumeelekezwa jinsi gani ya kukaa vikundi ambavyo tulikuwa tufahamu. Vikundi vile vimetuelekeza, wametufundisha, tumepata kwa kweli elimu ambayo tutaenda kuifanyia kazi. Ushauri wangu kwenye halmashauri ya Mafia, tulikuwa tunaomba maendeleo ya jamii watusaidie mikopo ili tuweze kuwa tunapata bidhaa kwa urahisi zaidi katika kusafirisha, usafiri hizi zitufikie kwa wakati.
Majina yangu naitwa Elisha Makia, ni mratibu wa mradi wa Tuna Ndoto pale MMIC Mafia. Nimejisikia vizuri sana kujumuika pamoja na katika ziara hii pamoja na Viongozi au wawakilishi wa makundi ya wajasiriamali Mafia, na tumefika hapa kwa lengo moja tu la kujifunza kutoka kwa wenzetu. Tunaelewa kwamba hapa Sabasaba ni mahali ambapo wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wajasiriamali wakubwa na wadogo wanafika kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao ambazo wanazozitengeneza. Kwa hiyo tumeona imekuwa njema kwetu pia kufika hapa kujifunza kutoka kwa wajasiriamali wengi ambao tumekutana nao, na tumeona kazi nzuri wanazozifanya, tumeona teknolojia ambazo wanazozitumia, na tunarudi kwa ajili ya kuwaelewesha na kuwaelimisha wana vikundi au wajasiriamali wengine pale Mafia. Tumepata pia fursa ya kutembelea mabanda ya wizara tofauti tofauti hapa. Tumewatembelea SIDO, tumewatembelea TBS, tumewatembelea UTT, tumetembelea mambo mengi tumejifunza hapa. Na kwa hiyo ni shukuru sana serikali yetu ya wilaya ya Mafia kwa jinsi ambavyo wanajitahidi katika kuhamasisha wanawake na vijana kujiingiza katika mambo ya ujasiriamali kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nitoe wito kwa wajasiriamali wengine kutoka wilaya ya Mafia, wanapoona au wanaposikia kuna mambo kama haya, basi wajitoe kama walivyojitoa wenzao hapa ambao wametumia gharama zao wenyewe, na sisi tumeambatana nao katika hii ziara fupi. Kwa kweli imekuwa njema sana kwetu, na ninaamini kwamba kile ambacho tumejifunza huku sisi pamoja na wawakilishi wa makundi mengine ya Njoo Uone Mafia au jumuiya ya wajasiriamali wa Mafia watarudi kuwafundisha watu wengine ambao wamebaki kule, na zaidi ya yote ninajua ya kwamba kuna mabadiliko makubwa yatatokea katika wilaya yetu ya Mafia.
Haswa TV hatuna la ziada, endelea kuangalia YouTube channel yetu ya Haswa TV. Kama ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili uweze kuona kila habari tunazoziweka. Tunawapenda wote, asanteni.